Yo, what's up my people? Mimi naitwa Juliana Peter na hii ni YouTube channel ya EastAfricaTV. Today nimeweza kupata nafasi ya kuongea na Gabo Zigamba, msanii wa filamu za Kibongo, na ameelezea machache kuhusiana na swala zima la wasanii kutokupenda sifa ambazo anapewa na wadau wake kwenye tasnia za filamu Bongo. Ameelezea kidogo kuhusiana na maisha yake, kutokuweka maisha yake katika mitandao and all stuff like that. So tumsikilize.
Naam.
Halo, habari?
Salama.
Naitwa Juliana Peter kutoka EastAfricaTV. Wewe kama msanii na tunatambua ufanisi wako wa kazi, tunaziona kazi zako na sisi ni miongoni mwa watu ambao tunafuatilia kazi zako. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba wewe ni mrithi wa marehemu Steven Kanumba, ila kuna baadhi ya wasanii wakisikia comment kama hizo wanakuwa wanatengeneza hali kama wewe umepewa upendeleo sana. Unalizungumziaje hilo swala?
Ni ngumu sana kuzungumza fikra za watu, lakini kitu kikubwa ni kujijenga wewe zaidi kwenye ule mtazamo ambao unaamini kwamba una dhamira ya kweli, kwa sababu mtu mwenye dhamira ya kweli hawezi kushindwa na wala hawezi kukata tamaa. Kwa hiyo ukiingia kwenye mjadala ambao unafikirisha, unaweza ukagawa matabaka na vitu kama hizo. Kwa hiyo huwa sikai sana kwenye upande huu.
Unaamini kuwa tasnia ya filamu Tanzania inaweza ikawa kama zamani ilivyokuwa kipindi cha marehemu Steven Kanumba?
Tasnia ni kubwa sana, ikifananishwa na marehemu Steven, watu wanakuwa wanakosea kwa sababu ishu iliyokuwepo ni uchache wa kazi kuweza kuonekana. Huo ndo ishu kubwa sana, kwamba sehemu za kuweza kupeleka content zimekuwa kidogo ziko na mfumo tofauti na zamani, lakini kama pakiwa serious hapo na sera ikawa ipo mikononi mwa industry, basi kuna uwezekano hivi vitu vikawa vikubwa sana, watu wakasahau kama iliwahi kutokea kitu gani.
Ni kitu gani kikubwa ambacho kiliwahi kukutokea kikakuumiza katika tasnia ya filamu?
Ya, vitu vipo vingi sana, lakini kuanza kuzungumza mfano wa vita inakuwa inampa fursa mtu ambaye unapigana naye, lakini vitu vipo vingi sana, ila kubwa la kwenye linaloumiza sana kwenye industry ni dharau.
Unaamini kuwa ufanisi bora wa msanii katika tasnia ya filamu unaweza kuwa kikwazo kwa wasanii wengine ambao hawafanyi kazi zao kuwa bora zaidi?
Ya, kwa sababu dharau pia ni mfumo wa machuu kwenye falsafa ya ufundishaji. Kwa hiyo ikiingia hiyo inatengeneza chuki pia, lakini watu wakielewa wanafanya nini na industry inataka nini, kila mmoja anaweza akawa yuko happy tu kwenye upande wa kazi yake na akachukua kama namna ya fursa au competition, kwamba ndio sehemu ya kuweza kupigana ili industry iweze kusogea. Lakini hicho kitu hakipo, kwa kinatengeneza machungu kwenye baadhi ya nyoyo za watu kwa kila mtu ambaye anafanya vizuri.
Maisha yako umekuwa ukiyaweka private sana, hauyaweki wazi watu wakayaona kwenye mitandao. Wewe unahisi kuwa kutokuweka wazi maisha yako kwenye mitandao inaweza kuwa chachu ya wewe kutokuwa msanii mkubwa?
Hapana, hapana. Maisha yangu mimi na maisha ya industry tofauti, kwa sababu mimi naishi katika watu wawili. Watu wanaomjua Gabo wamemjua kupitia kazi, kwa hiyo ni vyema sana wakaendelea kumjua huyo Gabo kupitia kazi tu. Lakini maisha private watu wakianza kuyajua, hii inawezekana ikawa ni moja ya matusi, hasa kwenye utamaduni wetu wa Tanzania.
Gabo, nashukuru sana, asante, asante kwa ushirikiano wako.
Shukrani.
Oh yes, huyu alikuwa ni Gabo Zigamba. So do not miss to subscribe our YouTube channel, put thumbs up kupata notification zote zinazohusiana na wasanii. Mimi naitwa Juliana Peter, till next time. Peter.